Naitwa Jenifa Hamisi, ni mkazi wa King'azi. Niko hapa mbele yenu, nashukuru Mungu kwa matendo yake makuu aliyonitendea, ameniponya. Nilikuwa nasumbuliwa, changamoto ya kwanza nilikuwa nasumbuliwa na kansa katika koo, kulikuwa na shimo huku katika koo. Kwa kweli
Nini mama? Hebu sema ulikuwa na nini?
kulikuwa na shimo huku upande huu wa kushoto katika
Shimo. Ulienda hospitali ukapima ukaambiwa una shimo.
Nilikuwa nimeshaenda hospitali wakanipima, wakaniambia kwanza, ilianzaga nilikuwa siwezi hata kuongea, nilikuwa natapika tu.
Sawa.
Sasa ile hali sikujuaga tatizo ni nini. Baadaye nikachukua hatua ya kwenda hospitali, nikafika kule wakanipima, wakaniambia niende Muhimbili nikafanyiwe check up kule. Wakaniambia kwa sababu nina tatizo ni kansa. Kwa kweli mimi sikwenda Muhimbili, nikadhoofika sana, maana pesa walioniambia ilikuwa ni kubwa. Nikarudi nyumbani, nikaendelea tu na hospitali za kawaida nikitumia dawa hivyo hivyo, lakini nikawa naendelea kuishi.
Kwa hiyo sasa hilo shimo ulikuwa kwa ndani yani hapa.
Ndio lilikuwa liko kwa ndani, maana kama kula chakula ulikuwa siwezi, ukinywa maji, yani unataka kula kitu chakula kinaenda kukaa. Kwa hiyo nilikuwa natumiaga upande mmoja, kwa hiyo unakula chakula kidogo,
Yaani kwa unapeleka upande huu.
nilikuwa natumia upande mmoja.
Jamani.
Lakini namshukuru Mungu, niliendelea hivyo hivyo, nilipoteza tumaini, nilikuwa natembea kama mti mkavu uliopoteza tumaini, lakini nilikuwa na survive hivyo hivyo. Ndani yangu kabisa nilipoteza mawazo, nikasema mimi sielewi. Kwa hiyo niliishi hivyo kama huu hapa ni mwaka umeshafika tayari. Namshukuru Mungu, siku ya Alhamisi nilikuja hapa hivi katika madhabahu hii nikakutana na mchungaji. Kwanza kitu cha kwanza ambacho nilishangaa, nilimkuta mama mmoja yule pale hivi nyuma alikuwa amekaa. Kwa hiyo nikajua kwa sababu tumeshazoea hapo ukimkuta mtu hata hospitali kule lazima usubirie foleni. Kitu cha kwanza mimi niliitwa, nilishangaa kile kitu cha kwanza kuitwa, kitu ambacho hakijawahi kutokea hata niende wapi. Kwa hiyo nikashangaa kwanza, wakati naongea na mchungaji nilikuwa sielewi kwanza hicho kitu. Baadaye mchungaji akanifanyia huduma. Wakati ananifanyia huduma mara ya mwisho, akumbuka aliniuliza umeona nini? Kwa hiyo nilikuwa nimeona nilichokitapika ilikuwa ni damu. Kwa
Piga Yesu makofi, alitapika damu huyu. Damu.
sababu hapa kwenye shingo kulikuwa na kitu kama mkanda. Kwa hiyo nilikuwa nikitaka kumeza mate hivi,
Kwa mkanda ulikuwa umekaa hivi.
yani kwenye huku kwa mbele.
Unasikia kabisa mkanda hivi.
Yani kulikuwa kuna kitu kama mkanda. Kwa hiyo kumeza mate yani unapata shida. Yani inabidi kila wakati yani unakuwa unameza.
Hivi kwa nini tusijenge madhabahu watu kama hawa jamani? Jamani.
Kwa hiyo hiyo siku nilipoondoka kwenda nyumbani baada ya hivyo, kwa kweli kwanza kati ananiambia hebu jaribu kumeza mate. Nilikuwa najaribu kumeza mate, mate nikawa naona, lakini kulikuwa bado tu uchungu kidogo. Siku ya Ijumaa, siku ile nimeenda nyumbani, nikawa nakaa natafakari matendo ya Mungu. Yaani nashangaa Mungu anavyofanya kwa ukubwa zaidi.
Hujawahi ona.
Sijawahi.
Wakati ulikuwa unasali, si wewe bwana. Si ulikuwa umetokea kwa kanisa lako.
Unaweza ukawa na sali jamani. Mimi niseme yani katika changamoto nimetembea, lakini sijajua Mungu anaweza kutumia uponyaji hata sehemu tofauti. Nishukuru tu Mungu. Basi hivyo siku ya
So upige makofi kwa Yesu. Nilikuwa namwambia wewe unabaki huko huko kwa mchungaji wako huko, akasema sitaki.
Ijumaa mchungaji akaniambia nirudi. Kwa hiyo niliporudi, nakumbuka nilikaa kiti kile kile nilipokaa pale. Nilipofika tu hapa hivi nikasikia sauti inaniambia utaaibika. Sasa nikawa napigana na ile sauti, naaibikaje tena? Ikawa sielewi. Sasa somo la Ijumaa ilikuwa ni somo langu. Yaani wakati mchungaji anasema kuhusu wamwabuduo Mungu katika roho na kweli, mimi yani nikaanza kusikia kwanza, nikasikia ziwa likawaka moto. Kwa hiyo mara nikasikia tumbo huku upande huu, yani pakaanza, yani vitu vikawa vinahama, nasikia yani kila kiungo kikawa kinauma. Sasa kuna wakati nanasa, kuna wakati yani nashughulika tena na hivi viungo. Hapo nasikia ndani yake utaibika. Kwa hiyo ile hali ilinitesa mpaka baadaye, baada ya maombi, mtumishi akanifanyia maombi, aliponifanyia maombi, lakini kuna kitu kingine nilikishangaa.
Baada ya maombi, kuna kitu kama nilikitema hapa mkono. Nakumbuka sijui ni dada gani alikuwa ananiambia, hakujua mimi nilikuwa nashika nini. Kuna kitu nikasikia kama kwenye koo, kama kitu kama mwiba unanichoma, kama unywele, kama unajua ushawahi kula unywele, kama unywele, lakini sikuelewa, kama mpira, lakini si mpira, ila ni kigumu kigumu. Kwa hiyo nikakitema hapa mkononi. Nikawa nakifanya hivi nione ni unywele au ni nini. Sikujua, kwa sababu baadaye mtumishi akaniambia, akanishika mkono, lakini akaja akanivuta mkono. Ila sikuelewa kile kitu nilikitema ni kitu gani, lakini kuna kitu nilikitema. Na jana nilijaribu kumtukuza Mungu, nikasema mimi napenda kuimba, mimi huwa napenda sana, lakini kwa sababu niliibiwa, nikasema ngoja nijaribu kumwimbia Mungu. Nikawa naimba, nikawa najaribu kuimba, jinsi ninavyoimba nazidi kupandisha sauti, sauti yangu ikazidi kupanda. Jinsi ninavyozidi kupandisha, nikarudi nyumbani, nikamshukuru Mungu, nikarudi ndani.
Manake ulikuwa huna uwezo hata kutoa sauti.
Nilikuwa siwezi, yani nilikuwa nikisema, yani nikitaka kuimba hivi kuna kitu kinanipalia hapa hapa kwenye hili shimo. Kwa hiyo kinanipalia, nashindwa. Kwa hiyo nashindwa kunani.
Sasa hilo shimo lipo tena?
Sasa hivi hamna.
Hakuna kabisa. Piga Yesu makofi na vigelegele. Weka tena makofi wewe. Hayo makofi sio ya Gadi, hayo makofi na ya Yesu Kristo aliye hai.